Haya, nawekea utabiri wa timu ambayo itakayochukua kombe la NBC. Kombe la NBC atakayelibeba ni nani? Ngoja niwape mchakato. Ni hivi, atakayechukua kombe la NBC, kombe la NBC sio CRDB. Kuna makombe, kuna CRDB, kuna NBC, sijui kuna Muungano. Muungano walishachukua Simba. Sasa mimi nazungumzia CNBC, nazungumzia NBC. Kuna timu miongoni mwa timu hapa itacheza, nafikiri sio siku nyingi. Ehe, hiyo timu ni kwamba itagongwa goli nyingi, alafu pia kuna timu nyingine pia ambayo itacheza nayo ambayo ndio iko katika mchakato huo, katika ambazo ziko zimesonga mbele, nayo itagongwa. Na timu itakayokuja kuchukua hili kombe ni timu ambayo hamwezi kuitegemea kabisa. Timu inayokuja kuchukua kombe hili ni timu ambayo yani wala huwezi kuitegemea kabisa, yani ile timu ambayo watu hawawezi kuitegemea wala hawakuizania, na timu ambayo imeshakatiwa tamaa, miongoni mwa timu ambazo zimekatiwa tamaa kwa ajili ya kuchukua kombe la CRDB NBC. Sasa ni hivi, timu miongoni mwa hiyo timu kuna mchezo itagongwa goli tatu, yenye itagonga moja. Kuna mchezo mwingine itagongwa goli mbili, yenyewe itagonga moja. Kuna mchezo mwingine yenye itatoka itagongwa moja, yenye haitagonga. Mchezo mwingine itatoka suluhu. Timu hiyo ni hapa, niitaje tu bila kuona aibu na bila kuogopa. Naitaja bila kuona aibu na bila kuogopa. Katika timu hizo tatu ambazo ni kubwa, yani sio kubwa, yani ambazo zipo katika harakati ambazo zinazaniwa, kuna moja ambayo imekatiwa tamaa na kuna moja ambayo haijakatiwa tamaa sana, na kuna iliyokatiwa tamaa sana, na kuna ambayo iko full inaaminika, lakini kuna ambayo imekatiwa tamaa. Kama unakumbuka ni hivi, hiyo timu ngoja niielezee jinsi ilivyo. Naweza nikaishia kwenye kuielezea bila kuitaja na ukawa umeelewa. Ni hivi, hiyo yenyewe iko hivi. Ngoja nije hapa, maana pale ni kwa karibu na watu ambao ukitaja wanakasirika. Hapa niko na uhuru sasa wa kutamka. Mchezo yani hiyo timu ni hapa. Juzi kama mnakumbuka, nikiwatajia na tarehe ndio mnaweza mkakumbuka nafikiri, maana naweza nikasema juzi alafu hii clip labda mwingine akaiona labda kesho kutwa, sasa akajiuliza juzi lini. Kwa hiyo labda nikutajie tarehe timu hiyo ilicheza tarehe hiyo, timu ambayo inategemea yani kugongwa gongwa imecheza tarehe, ngoja nikupe karatasi hiyo 25,000. Timu miongoni mwa hiyo timu ni hii hapa. Katika mchezo huo uliochezwa siku ya Alhamisi, ilikuwa Alhamisi kweli ile, ilikuwa juma ngapi ile? Ilikuwa juma ngapi? Ngoja niangalie kwenye karatasi. Ilikuwa tarehe 10 na labda niwatajie jezi inavaaga jezi gani? Inavaa jezi ambazo Au ngoja tu niwatajie timu yenyewe tu, kwani nini bana? Kwani nini? Hiyo timu sasa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna timu itacheza tarehe 17, 16 na kuna timu itacheza tarehe 17 na kuna timu itacheza tarehe ngapi? Hizo tarehe 16 na tarehe 17, miongoni mwa hizo timu mbili mojawapo ndio unaobeba kombe. Fikra zisikupeleke kwenye kufikiria kwamba labda namaanisha sijui nini. Ni kwamba hizo zinazocheza tarehe 16 nyingine 17 inayochukua kombe ni miongoni mwa hizo. Sasa nikuambie sasa ukweli ulivyo uko hivi. Huu ndo ukweli ambao haupingiki juu ya mchezo yao ilivyo. Timu miongoni mwa hizo timu kama nilivyosema, kuna moja itagongwa tatu, yenyewe itagonga moja. Hiyo itakaogongwa tatu ndio ambayo itacheza tarehe, nikikutajia tarehe hapa, make tarehe nikiitaja, ila naomba mkubaliane na matokeo. Kubaliana na matokeo. Itakaocheza tarehe mwezi wa 5 huu 2026 itakao, na hapa sana nataka nitaje ile ambayo itakayo cheza na tarehe nitakayoitaja make ndio itakao kuwa imegongwa na itagongwa mara goli 3-1, igongwe goli 1, igongwe goli 2-1, igongwe itoke suluhu. Alafu mechi nyingine igongwe goli 4, yenye igonge 2, alafu itagongwa, itaondoka na goli, itagongwa 3-2, itagongwa. Yani yenyewe kazi yake ni kugongwa. Nikitaja tarehe ujue hiyo hiyo timu ambayo naitaja hapa tarehe yake ndio ambayo itakayogongwa gongwa. Kwa itakayokuwa imebaki katika tarehe hizo ndio itakayochukua kombe. Hapa kwenye swala la kombe jamani, ni tofauti kidogo na kufunga kwamba itakayofunga fulani itakayofunga fulani. Kwenye kombe hapa mnisikilize vizuri, maana nimeangalia mazingira mechi zilizobaki, kuna ugumu sana, ni ngumu, ni ngumu, bila kufichana, bila uoga, bila kuwekana wekana, bila kupeana moyo. Tukipeana moyo tutadanganyana kwa hizi mechi zimezobaki. Nikisema tupeane moyo kwamba sitashinda hii itakuwa uongo. Kwa hiyo hapa tu inabidi tu niongee ukweli, alafu sitotoa tena utabiri mpaka hiyo timu mjiridhishe, sababu sio mbali. Hizi timu zinafuatana, tarehe za mchezo zinafuatana, zinafuatana kwa maana kwamba moja 16, nyingine 17. Sasa nikitaja tarehe ambayo nitaitaja ya hiyo siku ya, kama nitataja 17 ujue ndio inaogongwa gongwa. Kama nikitaja 16 ujue ndio inaogongwa gongwa. Kwa hiyo kati ya hizo mbili itakaobaki ndio ambayo itakaochukua kombe. Ndio nakutajia timu yenyewe ni hii hapa. Nataka nitaje afu nitoke nduki.
Yaani hapa nikitaja afu nitakaa siku mbili sijaangalia comment, lakini nitaangalia comment tu, haina shida, maana mimi naamini mpira sio ugomvi. Na tofautisheni kati ya kushinda magoli na kushinda kuchukua kombe. Ndio maana nawaambia mtofautishe kati ya kushinda magoli na kushinda na kuchukua kombe. Kwa hiyo ni hivi, naomba saikolojia yako uiandae kwa ajili ya hiki ambacho nakitamka. Kama umeiandaa, ngoja sasa nikutajie. Usisogeze mbele, sio kama nachukua muda mrefu. Nimesema itakaogongwa gongwa tu, inaogonga sijasema. Hiyo nyingine itagonga goli 4 kwa 2. Hiyo nayogonga itakayochukua kombe itagonga. Hizo nataja mechi, hizo nataja magoli ya mechi za mbele. Kama umesikia nimetaja magoli hapa, nimetaja magoli ya mechi za mbele, hii za kesho na kesho kutwa nimeshaweka utabiri wake. Kwa hiyo siwezi tena kuzitajia magoli yake. Kwa mimi nataja magoli ya mechi za mbele ambazo bado sijazitabiria. Magoli ambayo nimetaja hapo ni magoli ya mechi ambazo sijazitabiri. Maana kama ni tarehe 17 nimeshasema zitakuwaje mchezo, kwa hiyo siwezi tena kutaja magoli yake hapo. Tarehe 16 nimeshasema magoli yatakuwaje, kwa hiyo siwezi tena kutaja tena magoli hapo. Kwa hiyo mimi hapa nakutajia magoli ya yani mechi ambazo bado nilikuwa sijazitabiri. Jiandae kwa kutamkiwa. Kwanza, timu hiyo ambayo itakayochukua ushindi itagonga 4 mechi za mbele hizo. Nimesema hii ya kesho na kesho kutwa, yani ya tarehe 16 na 17, msihesabu katika magoli ninayoyataja. Hiyo inayochukua kombe itagonga magoli 4 mwishoni huko, mwishoni mwa yani ile siku inachukua kombe itagonga magoli 4, alafu yenyewe itagongwa mawili. Ile siku ambayo ndio yenyewe sasa inachukua kombe itagonga magoli 4, yenyewe itagongwa magoli 2 ile siku ya kuchukua kombe. Alafu kabla siku ya kuchukua kombe kuna mechi ya nyuma yake. Sisemi kwamba leo alafu kesho. Yaani kama mnavyojua ikicheza timu leo inapewa muda wa kupumzika. Kwa hiyo kabla haijaingia kwenye hiyo kuchukua kombe kuna mechi ya nyuma yake. Kuna mtu atakuja hapa atasema huyu jamaa mwongo, eti mechi inachezwa leo eti kesho mechi nyingine. Simaanishi hivyo. Wewe ngoja utaona kama kwenye comment hautaona mtu anasema yaani huyu amesema kwamba eti mechi itachezwa leo nyingine kesho. Mimi sijasema hivyo, nimesema miongoni mwa timu, miongoni mwa mechi ambazo itacheza kabla ya ile siku ambayo inachukua kombe, ambayo itakuwa imemgonga mtu goli 4. Hapo itakuwa imeshamgonga mtu goli 3, yenyewe itakuwa timu nyingine imegonga goli 2. Ukifuatisha vizuri utaelewa mpaka kwenye pointi ya timu itakayochukua, kwa sababu mwisho nitatamka tu hadi magoli ya tarehe 16 na 17. Yaani hapo utakuwa umeshaelewa ni timu ipi. Japo nilikuwa nimesema sitotaja yale magoli, lakini nataja mechi hizi alafu nitamalizia za mwisho, alafu nitakutajia tu jina la mechi la hiyo na ugongo niliyosema inagongwa ni hii na niliyosema inagonga ni hii.
Itakuwa imegongwa goli mbili, yenye itakuwa imegonga goli tatu. Kwa hiyo itamzidi mwenzake goli ngapi hapo? Eti watu wa mahesabu, goli moja. Kwa hiyo kama itakuwa imemzidi goli moja, ina maana itakuwa imeshashinda mechi mbili, ina maana itakuwa haijapoteza. Na usiwe na fikra kwamba kwa sababu nimeshasema hivi kwenye utabiri wa nyuma, michezo imechekechwa, haichekechwi, utaelewa hapa. Michezo haijachekechwa au imechekechwa, utaelewa hapa. Tarehe za kuchekecha mechi zimeshaisha. Yaani sasa hivi mtu hawezi kuchekecha kwa sababu kuna tarehe zake za kuchekecha mechi na tarehe zimeshaisha. Sasa hivi imebaki tu ni kusonga mbele. Ndio maana jana nimeweka mabadiliko ya mchezo wa mechi. Mabadiliko ya utabiri wa mechi. Ina maana hapo kilichobaki ni yale yale ndio natakiwa, hamna tena kuchekecha hapo. Ni kuchekecha miguu tu. Ikishagongwa mbili, yenyewe itagonga tatu. Mechi itakayofuata yenyewe itagonga mbili, ile nyingine haitagonga. Mechi itakayofuata yenyewe itagonga mbili, yenyewe haitagongwa. Kwa maana yenyewe itakuwa imegongwa gongwa, itakuwa imegonga mara tatu bila kugongwa. Tuelewane vizuri. Timu hiyo ni hapa, jina lake. Ngoja nitaje mechi nyingine ya mwisho. Itagongwa goli tatu. Iliyokuwa inagonga gonga bila kugongwa itagonga goli tatu, itagongwa goli tatu. Iliyokuwa inagongwa gongwa bila kugongwa ambayo ndio nimesema itachukua kombe, itagongwa goli tatu. Kituko ni kwenye yenyewe sasa. Hapo ndio itakuwa sasa mpango wake unakaribia kuharibika, mpango wake utakuwa umeharibika. Yenyewe itakuwa imeharibu mpango wa timu nyingine, itamgonga timu nne. Kadiri mchezo unavyoendelea, timu hizo niishie hapo kwanza, niwatajie hiyo timu yenyewe. Timu hiyo mchezaji wake nikimtaja tu mtakuwa mmeshaijua. Nataja wachezaji wake wawili. Wawili. Hao wawili ni hawa hapa. Au kutaja wachezaji na kutaja timu, si bwana, nitaje timu tu, si yale yale. Chukua jina la timu, chukua jina la timu hili hapa. Na hili zingatie, ndivyo ilivyo. Mtanuia lazi, najua tuko pamoja, lakini kwa hili jambo mtanuia lazi. Kwa hili jambo jamani, najua tuko pamoja, ila sasa mtanuia lazi. Kusema tuko pamoja na maanisha kwamba sisi wote tunaoshabikia Yanga na wanaoshabikia Simba na wanaoshabikia Azam na wanaoshabikia Mtibwa, Wote ni wamoja, kwa maana kwamba wote ni watu ambao tunataka furaha kwenye michezo. Ndio nimechosema tuko pamoja, umoja nimemaanisha huo. Lakini pia umoja wa kuwa ndani ya timu ni umoja mwingine, ila na nimesema wote huo ni umoja wa kuwa ndani ya timu, ni umoja wa kushabikia sote, washabiki wa mipira, haijalishi washabikia timu gani, ni umoja. Kwa ndio maana nimesema tuko pamoja wote kwa pamoja, ila sasa kwa hapo inabidi mtaniwia radhi kidogo, inabidi tu niongee ukweli, ila kila kitu kijitenge, kijulikane kimesimama wapi. Chukua jina la timu hii hapa itakaobeba kombe la NBC. Ni timu ambayo ilishakatiwa tamaa na ina muda haijachukua au ina muda imechukua, yote utayajua hapa. Ila kwa sasa hivi maendeleo yake ni maendeleo ambayo timu imekatiwa tamaa. Yaani maendeleo ya hiyo timu sasa hivi ni maendeleo ya timu ambayo imekatiwa tamaa. Si umeshaielewa hapo? Hadi wenyewe pia wameshakata tamaa. Umeshaelewa hapo? Au mpaka nikutajie jina tu moja kwa moja? Jina hili hapa. Andika hapo jina, herufi zake na kutajia herufi moja moja mpaka mwisho. Au ngoja nianzie mwanzo kurudi nyuma. Yaani mimi nikitaja hizi herufi ndio nitakuwa nimemaliza. Sitaji tena jina. Sitaji jina la kwa ujumla na kutajia hizi herufi. Kwa hiyo hizi herufi ndio uzipange, ndio ujue timu itakayochukua kombe, alafu urudi hapa kuja kunikosoa kama sio kweli. Panga herufi hizi hapa. A, naanzia mwisho kurudi nyuma. Azam ina A, Simba ina A, Yanga ina A. Timu zote zina AA. Wengine wanasema napoteza muda. Yaani hapa nataka kuwatajia, lakini unajua unapotaja kitu ambacho kinaumiza kwa watu lazima uandae kisaikolojia. Ukija tu kama umeagizwa nyumbani, umeambiwa mtoto wa mkeo amefariki, labda mwanamke uliyemuoa na mtoto, mwanao amefariki, alafu mkeo ana pressure, unaweza kufika kumwambia mke wangu mwanao amefariki, au umepewa taarifa kwamba mdogo wako amefariki, baba yako ana pressure, unaweza ukaenda kumwambia baba yako kwamba baba, una habari fulani amefariki bwana. Unaweza ukaenda kumwambia hivyo, hapo utazika watu wawili. Yaani ukitoka hapo kaenda kusema baba fulani amefariki, basi mmeshapata misiba miwili hapo. Misiba miwili hapo. Yaani ukitoka hapa nataka ufike unasema baba habari bwana, naona unampigisha pigisha story story story, afu unaanzia mbali. Dunia sasa hivi watu wanafariki sana. Unaweza ukashangaa hata mimi ghafla tu mzee wangu. Ni kawaida mwanangu. Ila wewe unaweza ukajisikiaje ghafla ukisikia nimefariki babangu? Nitaumia sana. Je, ukisikia fulani naye? Itaniuma mno. Ila baba yangu nikwambia ukweli tu amefariki fulani. Ndio baba yako, yani kidogo unamuandaa kisaikolojia, unamvuta. Kama ana pressure ukifika baba amefariki fulani, umeua. Umeua. Sasa umekusudia si hujakusudia, hapo umeua. Hapo unakuwa umekusudia. Ila anayeua ni Mwenyezi Mungu tu. Wewe unaweza kuwa sababu. Ukisema huyu ameua umepata madhambi. Muuaji Mwenyezi Mungu anayechukua nafsi zake.
Za viumbe wake aliowaumba. Sasa iko hivi, niona nikianza kutaja herufi tutachukua muda. Ngoja niwape majibu. Nawapa majibu ambayo yameiva. Katika utabiri wa mechi zilizopita, kama mtu umeangalia clip iliyopita, kuna timu imekatiwa tamaa katika utabiri wangu na kuna timu ambayo haijakatiwa tamaa kwenye utabiri wangu. Lakini iliyokatiwa tamaa imekatiwa tamaa siku nyingi, pia unaijua ni ipi, na ambayo imeanza kukatiwa tamaa hapa unajua ni ipi. Nachowaambia ni hiki hapa. Kuna timu ambayo timu inayochukua kombe ni hii hapa. Hii timu ambayo inaenda kushinda katika mechi mbili hizi, tarehe 16 na tarehe 17, ile inayoenda kushinda ndio timu inayoenda kuchukua kombe. Nafikiri utabiri wangu umeuona wa kuhusu tarehe hizo. Mechi zote mbili nimeziwekea utabiri, lakini usitegemee kwamba yani ni kama unavyodhani. Tupaweke sawa hapo kwa ajili ya kutafuta mazingira ya kuwa pamoja, amani na utulivu, kwa sababu lengo ni kujenga, sio kuharibu. Michezo ni furaha, michezo ni amani. Kwa hiyo mimi nafikiri tumeelewana kwa pamoja. Cha msingi hapo zingatia nilivyokuelekeza, alafu usichukulie sawa sawa, usichukulie poa poa, zingatia hizo ni kodi nimekupa. Kwa hiyo hii clip ukisikiliza mwanzo mwisho ndio utaelewa vizuri ni timu gani, ila ukirukaruka hauwezi kuelewa. Cha msingi sasa isikilize vizuri kwa umakini, isikilize vizuri kwa umakini. Najua hapo aliyesikiliza vizuri kwa umakini amenielewa. Timu inayokwenda kuchukua kombe la NBC atakuwa ameshaielewa, ila kwa ambaye hajasikiza kwa umakini bado hajaelewa.